Kazi ya injili ni moja, watu wachomwe mioyo, aidha watubu na kuokoka au wachomwe mioyo waokote mawe wakutupie, au wachomwe mioyo wakuburute mahakamani, wakufunge gerezani, au wachomwe mioyo wakupige mpaka uwawe, aidha ukatwe kichwa. Hiyo ndo kazi ya injili, yaani ni watu wachomwe mioyo kwa kuambiwa ukweli.
Mabata madogo madogo yanaogelea, yanalia kwa kwa kwa, yanalia kwa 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 kwa.
Dada, dada. We, mara hii umeanza ulevi.
Kwani unasemaje?
Wasi ulikuwa unasali kabisa, si ndio juzi juzi hapo ulikuwa unasema Mungu Mungu.
We mwanga wewe, we mwanga wewe, eti we mwanga, nishakuona wewe, nishakuona we mama mwanga wewe,
Mi nashangaa. Ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa mama mzuri, unakumbuka familia yako.
nishakuona we mama mwanga, nakupiga mimi mama mwanga.
Nashangaa unavyovaa. Ah, nashangaa matusi umekuta wapi mama?
Wewe mama mwanga mshenzi kabisa, mi sijalewa. Unasema
Haya, hujalewa, hujalewa. Ni kweli hujalewa, hujalewa.
mimi sijalewa,
Hujalewa, yani tena hujalewa kweli. Hujalewa. Yaani wewe ni mama mzuri, haulewi, hautukani matusi, unajali familia yako, ni msafi muda wote, uchafuki.
sijalewa, yani sijalewa kabisa, yani kabisa kabisa.
Yaani na viatu havipotei. Yaani watoto unawakumbuka, unapika chakula kwa wakati, familia yako unaijali.
Yani unasikia nikwambie, mimi ni mnywaji. Unajua kuna tofauti kati ya walevi na wanywaji. Mimi sijalewa, mimi sijalewa kabisa, siwezi
Ah. Huwezi kulewa wewe, umekunywa tu. Umekunywa tu. Kwanza wewe umeokoka. Wewe umeokoka.
Sa God namuomba sana.
Na kanisani si unaenda?
Mmetoka kanisani,
Ah, umetoka kanisani na umemsifu Mungu.
yaani nimeimba sana, yaani nimeimba ila nakuja kanisani, sema nakuja.
Na umeomba. Wewe unampenda Mungu sana.
Ampenda Mungu, yaani Mungu kama Mungu.
Kwani wewe unalewaga? Kwanza
Mimi silewi sister, hapo ndo tutakosana hapo.
ndio. Unisamehe. Yaani wewe huwezi kuwa mlevi.
Ukiniambia nalewa
Kwanza hata matusi utukani. Yule mama aliyesema tunatukana matusi, ama zangu ama zake.
tutakosana. Ni mshenzi kabisa yule mpumbavu yule.
Nenda kumkabili. Anakusingiziaje wewe?
Mimi nikimkuta yule mshenzi yule, nikimkuta yule mshenzi mimi nitampiga, lakini mimi sikupigi, mimi nimekusamehe. Umenitukana, umeniambia mimi mlevi, mimi nimelewa,
Sijakutukana. Sio mlevi, sio mlevi.
mimi sijalewa, mimi ni mnywaji tu,
Sio mlevi. Wewe huwezi kulewa. Wewe sio mlevi.
mnywaji tu, unajua mnywaji yani.
Kwa hiyo hata kama unasali unampenda Mungu na yeye unakuwa unakunywa ila ulewi.
Sasa achana nayo hiyo, achana nayo. We niombee tu, acha kusengenya na kufuatilia maisha yangu.
Sasa si
Acha usifuatilie maisha yangu, wasema nisifuatilie.
nilikuwa nasema tu umelewa. Ah, hujalewa, hujalewa, hujalewa.
Yani hapo nakupiga sifa, nakupiga.
Huwezi kulewa, huwezi kulewa, huwezi kulewa, huwezi kulewa.
Mimi sijalewa na akili yangu timamu.
Huwezi kulewa. Huwezi kulewa. Kwanza unampenda Mungu.
You know my God, He is love me. You know God, you know God.
Yes, I know. Yes, yes, I know.
Mimi I'm drink, but sijalewa.
Yes.
Sijalewa, of course sijalewa.
Ni kweli. Ni kweli hujalewa dadangu.
Umesikia?
Hujalewa.
Wakati mwingine nitakupiga kusema mimi nimelewa.
Hujalewa.
Mimi sijalewa, mnywaji mama.
Kwani mimi nitakuwa sisemi kwani unatukana matusi? Kwanza wewe utukanagi, unaongea maneno mazuri, maneno yako ya upako.
Sijalewa na Mungu. Na kwa Mungu naenda, na kwa Mungu.
Na kwa Mungu unaenda.
Biblia inasema makahaba tutawatangulia mbinguni. Twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu.
Kwa hiyo mimi niende.
Kwani unataka nini? Mimi naenda nyumbani hapo sasa hivi, nataka kufika nyumbani.
Unaenda nyumbani. Sasa utafika kweli? Mbona viatu umepoteza?
Kapumzi nikapumzike hivi hapa, viatu vyangu hivi hapa. Vipo vipo, watoto mimi sina.
Sasa watoto wako wapi saizi?
Kwani sina, napokuambia mimi.
Wewe unao? Na nyumbani umefika saa ngapi?
Kwani unamsikiliza? Nisikilize mimi, nisikilize mimi, nisikilize mimi, ndo chakula yangu.
Sasa umepika chakula kweli nyumbani?
Ndo ndugu yangu huyu hapa, ndo ndugu yangu huyu, ndo watoto wangu. Kunywa kidogo, onja kidogo, onja. Watoto wangu hapa, ndende juu Sayuni, twende juu Sayuni, mbinguni kwa Baba.
Unajua hakuna mtu ambaye anakubali kuambiwa ukweli. Unakutana na mtu anakuambia hubiri Injili walevi waokoke, hubiri Injili makahaba waokoke. Hata hao makahaba wenyewe nao hawataki kuambiwa kwamba ni makahaba. Hata umkuta anajiuza, hataki umwambie kwamba wewe ni malaya. Kinachokudhalilisha ni matendo yako. Lakini mtu, mimi umeniona wapi mimi ni mlevi? Yaani huo ndio tulikuwa tunatoa ni mfano. Lakini hata ukimkuta yani mtu anafanya ni matendo, kwa sababu matendo yako ndio yanakutambulisha wewe ni nani. Haijalishi umevaa nguo ndefu, lakini pale mtu anapokuona unarukiana na kila mwanaume, yani unashikana shikana na kila mwanaume, yani automatic tu kabisa tu, yani unasema huyu ni malaya, kwa sababu yani kila mwanaume tu ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu, ni hakuna ubaya wowote. Unajua hata wazungu, yani we kama umeamua kuokoka, wewe sio, yani wewe achana na vya kizungu, hautaishi kwa desturi za kizungu, utaishi kwa kufuata Biblia. Sasa hata huyo mlevi ukimkuta amelewa vipi, ukimwambia umelewa, ukimwambia we mlevi, huo ni ugomvi mwingine. Sasa hiyo injili unasema hubiri injili, usiwaseme watu, usiwasengenye watu, usiwasengenye watu. Hiyo injili wakahubiriwe miti eh? Yaani kila mtu anataka umwambie kwa hekima, haijalishi ni mlevi, amelewa, yuko chakari. Kila mtu anataka umwambie yani wewe ni mzuri, hata kama amechafuka, anataka umwambie wewe ni msafi, yani hivyo ulivyo isee, na mimi natamani kuwa kama wewe. Hata ndani utakuwa unadanganya. Yani injili ambayo watu wanaisema ni kuwa mnafiki, yani uwe mnafiki, eti hiyo ndio injili. Hakuna mtu ambaye anakubali kuambia ukweli. Ukweli unauma, na ukiuma utakufanya uchague machaguo haya mawili, ugeuke au mdhuru yule mtu ambaye anakuambia huo ukweli. Hiyo ndo kazi ya injili.